بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tukiendelea na risala yetu min al-ahkam al-fiqhiyya fi at-taharati was-salati wal-janaiz لفضيلة الشيخ العلامة محمد بن صالح العثيمين غفر الله له ولوالديه وللمسلمين. Na tuko katika alfaslu thani ambayo inafungamana na sala. Leo inshallah tunaingia al-adhkar al-warida ba'da salami min as-salati al-mafruḍa, NYIRADI ziliokuja au ziliopokewa baada ya salamu kutoka katika swala ya faradhi. Swala ya faradhi, imamu akitoa salamu na wale maamuma nao akitoa salamu, kuna NYIRADI adhkar ambazo takaniwa kila Muislamu awe mwenye kuzisoma, kwa sababu alikuwa Mtume sala sallam akizisoma na sisi kwetu sisi pia ni kuzisoma. Yaqul rahimahullah, yambaghi an yaqula, anatakaniwa aseme astaghfirullah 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 mara tatu. Alafu vile vile aseme Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Hii ndio ya kwanza. Na alikuwa Mtume sala sallam akisema hii kama hapa an Thauban radiyallahu ta'ala anhu qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha insarafa min salatihi istaghfara thalatha, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akimaliza kutokamana na sala yake alikuwa akileta istighfar mara tatu. Waqal Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Qala al-Walid faqultu lil-Auza'i, asema nikamwambia Auza'i, kaifa al-istighfar, istighfar vipi? Qala taqul astaghfirullah astaghfirullah. Ndio hivyo. Sasa hii ndio ya kwanza. Lakini kinyume na ufanya masufi, utasikia astaghfirullah wa atubu ilay, astaghfirullah wa atubu ilay, astaghfirullah wa atubu ilay, yule imamu na grupu la watu. Sasa huu ni uzushi, hakuna jambo kama hili. Baada ya hapa Sheikh asema endelee kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Naam, la hawla wala quwwata illa billah, la ilaha illa Allah wala na'bud illa iyyah lahu an-ni'ma wa lahu al-fadl wa lahu thanaa al-hasan, la ilaha illa Allah mukhlisina lahu ad-din walau kariha al-kafirun. Hii ana isoma. Na ukiangalia hii kama katika Sahih Muslim an Abdullah ibn Zubair radiyallahu ta'ala anhu Kijana cha Abdullah bin Zubair radhiallahu ta'ala anhu asema annahu kana yaqulu fi duburi kulli salah hina yusalli, alikuwa akisema katika mwisho wa kila swala kabla ya kutoa salamu, yani baada ya kutoa salamu, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir la hawla wa la quwwata illa billah la ilaha illa Allah wa la na'budu illa iyyah lahu an-ni'matu wa lahu al-fadlu wa lahu ath-thana'u al-hasan la ilaha illa Allah mukhlisina lahu ad-din walau kariha al-kafirun. وقال سمع الصحابة رضي الله عنه كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يهلل بهن دبر كل صلاة. Sasa alikuwa Mtume صلى الله عليه وسلم yuhallilu, kwa sababu hizi la ilaha illa Allah hapa zindurudiwa mara tatu. Sasa mwisho wa kila swala. Sasa hii atakaniwa yule aisome. Alafu akaendelea Ibn Uthaymeen akasema vile vile la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir Allahumma la mani'a lima a'tayta wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jadd minka al jadd. Alafu hii anaisoma. Lakini tukiangalia wengi katika Waislamu hawasomi. Hawasomi kwa sababu nini? Hawajui na hawataki kusoma. Sasa hilo ni tatizo. Maliza tu pale pale bia. Alafu huyo ndo zake. Wayahris, asema na awe na pupa, ala ma warada, kwa yale yaliyokuja, ani nabii sallallahu alaihi wasallam, toka Mtume sallallahu alaihi wasallam, fi hadha albabi, katika mlango kama huu, min at-tasbihi wat-tahmidi wat-takbir, kusema subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Waqad warada ala iddati awjuhi, na imekuja katika njia tofauti tofauti mukhtalifa. Fal afdalu an yaqula hadha taratan wa hadha taratan, bora na hilo tulizungumza kila siku, jambo ambalo katika sunna limekuja kwa njia nyingi, basi atakana mtu Muislamu naye ageuze, asiwe kila siku anadumu hiyo hiyo. Tukija mambo ya kiduniani, haiwezekani kila siku kawa wewe wala sima na pojo au wala maharagwe, labda watu wa boarding, labda boarding kule ndio imewekwa menu yao ile. Lakini mtu wa nyumbani, hata mtu wa kawaida yule wa mijengoni yule, anajipangia chakula, hawezi kila siku kawa yapiga nyingine hivi hivi hivi, kidogo enjoy. Sasa vile vile katika ibada zimekuja sampuli nyingi nyingi katika sehemu moja, basi atakana mtu abadilishe, sio mtu kutoka yuko mdogo mpaka ameoa ana vijukuu na vingine sijui vilembekeza, bado tu subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, na ana uwezo wa kuhifadhi nyingine. Hii itakuwa ni jambo ambalo la msiba, ni si zuri mtu kufanya. Ndio hapa asema shekhe, al-awwal, njia ya kwanza. Sasa wale ambao wenye haraka tunasema bana kuleta subhanallah mara 33 mimi naona ziko nyingi. Sasa angalia hapa, al-awwal, ya kwanza, an yaqula, aseme subhanallah 33, hii maarufu 33, subhanallah. Alhamdulillah 33, alhamdulillah mara 33. Wallahu akbar 33, mara ngapi? 33. Hizi zote ziko ngapi? 99. Wayakhtim, na tahitimisha kumalizia, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulk wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Itakuwa ngapi? 100. Athani, namna ya pili, an yaqula, aseme subhanallah 33, Mara 33 subhanallah. Walhamdulillah 33 mara 33. Wallahu akbar 34. Ona hapa Allahu akbar kwa ngapi? 34. Sasa kwa ngapi zote? 100. Athalith, ya tatu, an yaqula, aseme subhanallah 10. Wale wavivu sasa. Subhanallah 10 mara 10. Walhamdulillah 10 mara 10. Wallahu akbar 10 mara 10. Basi subhanallah walhamdulillah wallahu akbar mangapi? 10 10 itakuwa 30. Arabi ya nne, an yaqula, aseme subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar 25, aseme mara 25. Subhanallah mara 25, alhamdulillah mara 25, Allahu akbar mara 25, la ilaha illa Allah mara ngapi? 25. Zote zitakuwa ngapi? 100. Mara 25 times ngapi? Times 4 utapata 100. Naam. Tutakumbuka kumbuka kidogo huko. Naam. Tulikuwa na mwalimu tulikuwa skuli kule, akija tu basi 2 times 2, 7 times 7, 8 times 7. Basi hapo ndio zimeingia kichwani. Leo ingekuwa walimu madrasa pia afanye mambo kama haya, ingekuwa aula zaidi. Kweli ingekuwa walimu pia vile vile ni hivyo, akiingia tu swali. Ribu mfano huu kadha kadha, maswali ya usulu fiki huku na huku kidogo kidogo, watu wanakuwa changamfu. Lakini sasa watu wanaimbishwa nyimbo tu mpaka watoto baadaye wanakuja kwa wasanii. Unajua hilo? Hasa hasa hawa wa Tanzania kule, wale wenye kuimba taarabu wale. Wale wengi wale wanawake na wanaume wale, asili yao wale walipita madrasa Mikanjuni, waliimba kasida sana mpaka zikawaathiri, wakaingia huko sawa kwa sepetuko. Allah tuongoze sisi na msiba ule. Naam, kama yambaghi, kama inavyotakaniwa. Aidha vile vile an yaqra, asome ayatul kursi, kila sala awe ni mwenye kuisoma baada hizo. Wakadhalika vile vile kul huwallahu ahad, isome kul huwallahu ahad katika swala ya alfajiri mara tatu, na swala ya isha na maghrib mara tatu. Na kul a'udhu birabbil falaq na kul a'udhu birabbin nas, yani hizi suratul falaq na suratul nas wakati wa alfajiri na suratul ikhlas watasoma mara tatu tatu, fajri na maghrib. Lakini dhuhuri, asri na isha atasoma mara moja moja. Swali, watu wasoma hizi hawa ni kutusikiza katika Waislamu. Je, mtu akisoma haya mambo? Wengi wasomi. Na hii tutapata faida vile vile ikiwa mathalan mmemaliza swala akaja mtu atakuzungumza na wewe na unaleta adhkari, usikubali kuzungumza naye mpaka umalize hizi. Na hili niliona sana kwa Sheikh Rabi. Sheikh Rabi hafidhahullah taala, hili ilikuwa iko nalo sana. Naam. Kuna bwana mmoja alikuwa akifanya mchezo katika swala. Sheikh Rabi alimpiga hii. Pa, akatulia. Sasa wakati alipomaliza swala, sisi tuko nyuma tuone hivi. Akamzuilia. Alimzuilia mkono wa kushoto nadhani, kumzuilia hivi. Alafu alitoa adhkari zake. Kumzuilia kabisa. Na ni mtu mzima, zuilia. Kale salafu alikuwa na nguvu. Alafu baadaye akampiga kichapo chake. Akamsomea pale Sheikh hafidhullah taala, si mchezo, taki mchezo. Sasa ndio vile. Naam. Tuingie nukta nyingine. Ahkam sujudi sahwi, hukumu ya sijda ya kusahau. Asema Sheikh rahimahullah, Lisujudi sahwi thalath asbab, kusujudu kwa kusahau kuna sababu ngapi? Tatu. Aziada wa naqs wa shak, hivi ndio zinasababisha mtu kusujudu, ima azidishe ama apunguze ama awe na shaka. Aziada, tukianza na ziada, mithlu, mfano, an yazida al-insan fi salatihi ruku'a, azidishe mtu katika swala yake rukuu, fayarka'u fi rak'ati alwahida ruku'ain au sujudan fayasjudu thalath marat. Azidishe mtu katika swala yake kurukuu, katika rakaa moja arukuu mathalan rukuu mbili, na sujud asujudu sijda ngapi? Tatu. Na au qiyaman kusimama, fayaqumu asimame lirak'ati alkhamisa, kwa rakaa ya tano, mathalan fi rubaiya, katika swala zile ambazo za nne, raka nne nne, mathalan adhuhuri ainuke raka ya tano, tuseme ndio ya sita. Thumma yudhakkir fayarji, kisha akumbushwe arudi. Fa idha kana sujudu sahwi, itakapokuwa sujudu sahwi min ajli hadha, ni kwa ajili ya hii, fa innahu yakunu ba'da salam, inakuwa baada nini? Kutoa salam. Bimaana, kwa maana annaka tatashahad, unaketi tashahud, wa tusallim, na unatoa salamu, thumma tasjud, kisha unasujudu sajdatain, sijda mbili, wa tusallim, kisha unatoa salamu. Hakadha faala nabii sallallahu alayhi wasallam, hivi ndivyo alifanya Mtume alayhi salatu wasalam, hina salla khamsa, aliposwali rakaa tano Mtume. Fadhakaruhu, wakamkumbusha, baada salam, baada ya kutoa salamu, fasajada baada salam, akatoa salamu baada ni akasujudu baada ya kutoa salamu. Dalilika hii. Wala yuqalu, wala haisemwi, inna nabiyya alayhi salatu wassalam, huwa hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam sajada, alisujudu baada salami, baada salam. Huna dharura, yani hapa ni dharura, annahu lam ya'lam, ilikuwa hajui, illa baada salam, isipokuwa baada salam, wala isemu hivyo. Ndani muelewa. Asema wala yuqalu, tuseme kama vile mashauri kanjuni kwa sababu wala yuqalu, wala haisemwi, inna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam sajada, alisujudu baada salami, alisujudu baada salamu. Huna dharura, hii ni dharura, annahu lam ya'lam, ilikuwa hajui, illa baada salam, isipokuwa baada ya kutoa salamu. Haisemwi hivyo. Asema wa huwa kadhalik, na ukiangalia iko hivyo. Lakinana, lakini sisi, naqulu, tunasema, lau kana alhukmu yakhtalifu, lau hukmu ingekuwa yatofautiana, amma faala, kwa yale aliyoyafanya, laqala lahum alayhi salatu wassalam, angesema Mtume sallallahu alayhi wasallam kuambia wao, idha alimtum biziyada qabla an tusallimu, mtakapojua kwa ziada kabla hamjatoa salamu, fasjudu laha, basi sujuduni qabla salam, kabla kutoa salamu. Falamma aqar, ilipotulizana lile jambo, falamma aqar al-amr ala ma kana alayhi, ilipotulizana lile jambo na likathibiti katika yale aliyokuwa nayo juu yake, ulima anna sujuda sahwi liziyadati yakunu ba'da salam, ikajafahamika na ikajulikaniwa kusujudu kwa sahwi kwa ziada inakuwa baada ya kutoa salamu. Wayadullu lidhalika, na inatufahamisha kwa hilo, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam, lamma sallama min rak'atayn, alipotoa salamu kwa rakaa mbili, min salati dhuhri au al-asri, katika swala ya dhuhuri ama swala ya asiri, shaka ya mpokeaji, na ile hadithi ambayo ya Dhulyadain maarufu. Thumma dhakaruhu, kisha wakamkumbusha Mtume baada ya kutoa salamu, atamma salata, Mtume sallallahu alayhi wasallam akatimiza swala yake, thumma sallama, kisha akatoa salamu, thumma sajada sajdataini, thumma sallam. Unaona hapo Alitimiza swala yake kisha akatoa salamu, kisha akasujudu sijda mbili, kisha akatoa salamu. Wadhalika, na hilo, lianna salama, hakika kutoa salamu, fi athnai sala ziada, hakika kutoa salamu katikati ya swala hii ni ziada. Fasala nabii sallallahu alayhi wasallam laha ba'da salam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasujudu baada ya kutoa salamu. Wa kama anna hadha, na kamba kuwa hii muktadha al-athar, yani mujibu wa athari hii, fa innahu muktadha an-nadhar, vile vile ni mujibu wa mtazamo. Aidha vile vile fa innahu idha zada fi salah, pindi atakapozidisha katika swala. Wa qulna, tumesema yasjudu lisahwi qabla an yusallim. Asema Sheikh, asema fa innahu, hakika idha zada fi salah, pindi imamu atakapozidisha katika swala. Wa qulna, na tukasema yasjudu, atasjudu lisahwi, kwa sijda sahwi, qabla an yusallima, kabla hajatoa salamu. Sara fi salati ziyadatan, eleka katika swala kutakuwa na ziada ngapi? Mbili. Wa idha qulna, na tutakaposema innahu yasjudu, anasujudu baada salami, baada salam, sara fiha ziyadatun wahida, kutakuwa ni ziada ngapi? Moja. Waqa'at sahwa, imetokea nini? Au imetuka, anavyosema wenyewe mkanjuko, imetoka kwa kusahau. Tupo Sasa ziada ya ziada inakuwa vipi? Ukizidisha inakuwa baada salamu. Lakini kumbe tutakuja na masala ya kuna ikhtilaf baina maulama. Kuna wengine kama tukirudi katika kitabu chetu kile I'anatul Khutaba wal A'imma, ndani wakifahamu kitabu kile Sheikh Muhammad bin Zaid Madkhali hafidhahullah ta'ala amezitaja hizi, alafu akataja kuwa uwezo ukaleta kabla salam au baada salam, lakini wengi katika maulama wanasema kwa chenye kuzidi kinakuwa baada salam na kipungua kinakuwa kabla salam. An-naqs, sasa kupunguza. Wa hadha sujuduhu qabla salam, na hii ukipunguza kwa swala sijda yake inakuwa kabla kutoa salamu. Mithl, mfano an yaquma an tashahudi al-awwal nasiya, asimame kutokamana na tashahudi ya kwanza hali ya kusahau. Na hili sana linatokea sana katika misikiti mingi, lakini masikitiko makubwa wale maamuma ni vichwa mchunga, mambo mbovu mzungu wa reli. Na tutasema hivyo kwa sababu imamu ashasimama wima bado subhanallah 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 subhanallah. Ilitokea sehemu moja hivyo subhanallah, imamu kabidi arudi chini, angalia, wakamtia katika matatizo sasa, ambapo pale ameacha nini? Wajibati swala bwana, na ameacha wajibati. Sasa nini wanamrudisha tena chini? Kwa sababu nini? Jahal. Sasa ujinga ni kitu cha hatari. Alilmu hayatun wa nur waljahl mautun wa dhulma. Ibn Qayyim ameelezea katika kitabu chake Miftahu Dari Saada. Ujinga kitu cha hatari. Kile kitabu muhimu sana kwa nilizungumza mwanafunzi atakana kile kitabu akisome na akihifadhi. Kweli Ibn Qayyim Tabibul Qulub, hakuna mfano wake. Vitabu vyake bana, ikiwa wewe na uswavu soma vitabu vyake utalainika. Utasema, utashangaa huyu mtu aliishi dunia kweli. Maneno yake Allah hasemi kuwa maasumu yuateleza, lakini amewafikishwa shekhe. Yani zile aya anavyozichambua na kuzika wazi mpaka utashangaa. Siku moja ingia maktaba pale ufungue kitabu chake chochote, utatoka na faida. Na Adau wa Dawa limasala lishifa, kitabu hichi ambacho kiengine kinaitwa Aljawabu Alkafi. Hichi kitabu asili yake ni mtu alikwenda kwake akawa anamshtakia mtu tu, mtu mmoja tu mshtakia salamu kati, anajikuta yuko mpweke, akaniambia hebu nipatie nasaha, na basi ndio ikawa ndio sababu ya kuandikwa kile kitabu.
Kimefaidisha watu wengi kile alivyoelezea kuhusu maasi. Inshallah tumesema tupata nafasi tutakuwa twa darisa kidogo kidogo. Kizuri sana ile kitabu. Mazo alieleza kuhusu maasi. Maasi yanasababisha upofu, yanasababisha umaskini. Sasa kama mtu anakuwa zezeta hajielewi, maasi elezea kabisa. Na anatoa mifai, anatoa na mifano hai tena. Sasa wanafunzi kadri awezavyo akipata pesa vitabu vya Ibn al-Qayyim asiviache. Vitabu vyake yule vya Ibn al-Qayyim asiviache, ni vitabu ambavyo havina mfano wake. Ni buhuth yani. Akielezea kitu ameelezea. Naam. Sasa hapa hii tashahudi ya kwanza akasahau akasimama wima. Au anyansa an yaqula, ama mtu asahau kusema subhana rabbiyal a'la fi sujudi. Masala mtu asujudu alafu awe kimya. Au an yansa an yaqula, au asahau kusema subhana rabbiyal azim fi rukuu, katika rukuu. Fahadha yasjudu qabla an yusallim, huyu atasujudu kabla hajatoa salamu. Na hii ndio masala ambayo yatokea sana, kuna baadhi ya watu pia hawafahamu. Saa nyingine inawezekana sisi tunaweza tukamwona imamu ameswalisha sawa sawa, mara kabla hajatoa salamu tumwona imamu ya sujudu, sisi pia takana tusujudu. Sasa kuna baadhi ya watu wengine, mimi sisujudu, mimi sijakosea, labda huyo imamu anachanganyikiwa. Si hivyo, inawezekana labda huyo imamu labda subhana ala hakuisema labda katika raka ya pili, labda akakumbuka mimi sikusema, au alikumbuka pale pale. Sasa kabla hajatoa salamu anafanya nini? Anasujudu. Hapa ndo asema li anna as-salata hina idhin, kwa sababu sala wakati huo naqasat, imepungua, litarki hadha alwajib, kwa kuacha hili jambo la wajibu. Lakini sasa linakuja, hao wenye kusali wanajua mambo ya wajibati sala, wana sasa hilo tatizo, wanajua arkani swala, hawajui. Sasa ikiwa hawajui itakuwaje sasa? Fahadha asema fakana muqtada alhikma an yasjuda lisahwi, ikawa mujibu wa hikma asujudu kwa sahwi kabla an yusallima, kabla hajatoa salamu, liyajbira naqs kabla an yufariqa as-salah, ili kuziba ile upungufu kabla hajatoka katika swala ile kuiacha ile swala. Waqad dalla lidhalika, asema ameifahamisha jambo kama hilo hadith Abdullah ibn Buhaina, hadith Abdullah ibn Buhaina radiyallahu ta'ala anhu anna rasula alayhi salatu wassalam salla bihim adh-dhuhr, kwa siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyosalisha swala ya dhuhuri. Faqama min ar-rak'atayn, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasimama kutokana na rakaa mbili, walam yajlis, Mtume hakuketi, yani tashahudi ya kwanza akaiacha, hakuiketia. Falamma qada as-sala wantadhara an-nas taslima wa kabbara sallallahu alayhi wasallam wa huwa jalisun fasajada sajdatain thumma sallam. Yani ilipokuwa swala imekaribia kuisha na watu wanamsubiri Mtume sallallahu alayhi wasallam toe salamu, Mtume akapiga takbira hali ya kuwa ameketi, kisha akasujudu sijda mbili, kisha akatoa salamu. Ya pili. Ya mwisho ashaku ni mtu kuwa na shaka fi ziyadati au naqs. Sasa mtu akawa na shaka, je, nimezidisha ama nimepunguza? Haya masala mengine. Yaqul rahimahullah, idha shakka, pindi atakapokuwa na shaka, hal salla arba'a au thalatha fala fahadha lahu halatan. Idha shakka, pindi atakapokuwa na shaka, hal salla arba'a au thalatha, je, nina raka nne ama raka tatu? Fahadha, mtu kama huyu, lahu halatan, ana hali mbili. Na hili jambo mtu awamu huo ikiwa asomi swala atachanganyikiwa pia, hajui sasa afanye nini. Alhalatu alula, hali ya kwanza, an yaghliba ala dhannihi ahadu amrain, yani ishinde juu ya dhani yake moja katika mambo mawili, imma ziada au naqs, ima ni ziada ama ni upungufu. Sasa lazima kuwe na kitu kiitwa yaqini.
Mathalan amechanganyikiwa, nimeswali rakaa mbili ama rakaa tatu, lakini akawa na yakini kuwa nimeswali rakaa mbili katika zile on, ama akawa na yakini nimeswali rakaa ngapi? Tatu. Fayabni ala ghalibi dhanni wa yasjudu lisahwi ba'da salam, atajengea ile ambayo iliyoshinda nguvu iliyokuwa na yakini kwake yeye, kisha atasujudu baada ya kutoa salamu. Tanaeleka kama fi hadith ibn Mas'ud, kama hadith ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu. Hadith ibn Mas'ud ni ipi ambayo tuliyoitaja? Hadithi ya kwanza ile, hadithi ibn Mas'ud. Naam. Idha shakka ahadukum, pindi atakapokuwa na shaka mmoja wenu, Mtume asema fi salatihi, katika swala yake, faliyataharra sawab, na ajitahidi aangalie ile iliyo sawa, ile iliko sawabu kwake yeye, yani maana ile yakini yake aijue. Falyutim alayhi, kisha atimize. Thumma yusallimu, kisha atoe salamu. Thumma yasjudu sajdatain, kisha asujudu sijda mbili. Hakadha qala an-nabiyu alayhi salatu wassalam, au maanahu, imeleta katika riwayatu bil maana. Alhalatu thaniya, hali ya pili, idha shakka fi ziyadati au an-naqsi biduni an yatarajjaha indahu ahadu amrayn, asema atakapokuwa na shaka katika kuzidisha au katika kupunguza, alafu akawa hana ile taraja, hajui ya yenye nguvu ni ipi. Nadhani ile ya kwanza ilikuwa yajua, lakini hii hajui, moja katika zile mbili. Fa innahu yabni ala al-yaqin, atajengea juu ya yaqin, wa huwa al-aqallu, na ndio ile chache. Situeleweka? Answar rakaa mbili ama rakaa tatu, sasa hajui ipi iko sawa, sasa atajengea yaqini. Yaqini ipi? Ni ile chache. Thumma yutim alayhi, kisha tatimiza swala yake kama vile ilivyo. Thumma yasjudu, kisha tasujudu sajdatain qabla an yusallim, kabla hajatoa salamu. Hakadha jaat sunna ani nabii sallallahu alayhi wasallam, hivi ndio imekuja sunna kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tani masala shaisha. Kisha akasema min ahkami sujudi sahwi, katika hukumu ya hii sujudi sahwi. Awalan, ya kwanza, idha sallama almusalli kabla tamami salah mutaammidan batala salatu, pindi mwenye kuswali atakapotoa salamu kabla kutimiza sala hali ya kukusudia, sala yake inakuwa ni batil. Hii ameizungumza. Thaniyan, ya pili, idha zada almusalli fi salatihi, pindi atakapozidisha mwenye kuswali katika swala yake, qiyaman, akazidisha kisimamo, au kuudan, au kuketi, au rukuan, au kurukuu, au sujudan, au kusujud, mutaammidan, hali ya kusudia, batala salatu, swala yake inabatilika. Sasa swala ni ibada, mtu asifanye mchezo akafanya comedian akafanya mchezo na swala, la la la. Kama imamu akaanza kufanya mambo yake, akapiga watu rukuu tatu mathalan, imamu akarukuu mara tatu, rukuu si mbili au moja, si moja, akarukuu ya kwanza alafu kainuka ya pili, au sida akapiga sida tatu tena, akawa yule imamu amekusudia. Watu wakamwambia subhanallah, swala za hawa ziko sawa, wewe imamu wewe sasa wafanya makusudi wewe, imamu wewe itabidi utie mboko. Sasa haifai jambo kama hilo. Sasa akizidisha katika kusimama, mathalan kainuka ya tano, kuketi na kurukuu na kusujudu, hali ya kusudia, swala yake ni batil. Thalithan, ya tatu, idha taraka rukna, atakapoacha nguzo, min arkani sala, katika nguzo za swala, nguzo ziko 14, akaacha moja katika hizo. Asema fa in kana, itakapokuwa takbiratul ihram, ni takbiratul ihram mathalan akaiacha. Na hii wallahi, kusema la ukweli, watu wengi sana huteleza.
Watu wataki kusoma, tarudi pale pale. Ujinga ni mzigo jamani. Sasa wewe umempata imamu arukuu, itabidi sasa tuje tusomeshe adabu mashi ila sala cha Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Tena kitabu kizuri hicho, kitabu udhefu kupata nafasi. Iko sharh ya Sheikh Abdul Muhsin Abbad. Tena hapa juu ipo. Kitabu muhimu kile. Adabu al-mashi ila sala cha Sheikh Muhammad Abdul Wahhab. Sasa lazima mtu ajue adabu ya kuja msikitini. Sasa mtu yuja mbio, ampata imamu rukuu na yeye rukuu vile vile. Unaona sasa? Sasa yeye anaanza apige takbira ya kurukuu. Ama takbira ya ihram ni muhimu, ambayo ni nguzo mtu apige. Sasa wewe ana swala kweli? Alafu sasa ukirukuu useme chochote kwa kama mbwa koko yule. Yalhaf. Sasa hakuna askari ya Sami Allahu liman hamida bado kwa yaani labda ile yote ile. Labda ukiinuka kama raka ya pili ndio kidogo hivi. Sasa hakuna adhkari hizo. Hakuna. Hata vile vitabu vya zamani vile ukifungua hivi upata ile vumbi lile mpaka shuka na kuchemua. Pia hakuna. Wanadamu wana vituko wewe. Njoo taratibu. Uwezo ukaanguka. Uwezo ukaanguka kuvunjika mguu hapo. Sasa misikiti ambayo ina tiles kama hapa sasa kutoka kuanzia hapa kwenda hivi. Msikiti mwingine unaweza ukaanguka. Baadaye ukapiga kelele. Ikabidi sasa watu katika swala wakawa na nini? Wakakosa khushui. Naam. Na kisa kilitokea msikiti mmoja. Jamaa ya swali hivi. Kuna jamaa waombaji hawaje kuombaomba hao. Hawaje kupiga watu mikuki hao. Sasa kuna mtu ana tabia hiyo, apenda kujiangusha kaswala. Kama kama raka ya mwisho anapojiangusha chini, pa mtu amesomea kitu. Sasa kuna imamu, kuna mzee mmoja sasa, mzee muokoteni jamaa. Yuko katika swala, swala endelea. Muokoteni jamaa huyo. Sasa jamaa hiyo bebo yopelekwa pale afu yatulia pale. Kumbe ndio njia yake ya kuomba pesa. Sasa mimi nina ugonjwa sijui wa kifafa kuanguka. Hakuna mambo kama haya. Akafuatiwa imamu mmoja akauliza ubaya, akasema haya yafaa wakati mwingine dharura. Sasa mkifunga mlango huo, mlango huo ufai. Nasikia Masjid Omar Faruk huu kuna bwana mmoja aswali. Jamani ndiza kisa. Aswali. Mara simu ikipigwa sasa takana uipokee uizime tu basi. Usizungumze. Asema afwan niko katika swala nipigie baadaye. Alafu akarudisha. Sasa huyu anaswali kweli? Atasema ati mashekha wamemwambia hivyo. Hakuna mambo kama hayo. Ndio hapa asema sasa kiacha ile takbiratul ihram fala salata lahu, hana swala huyu. Asema sawa taraka amdan au sahwa, sawa aiache kwa kusahau au aiache kwa maksudi. Lianna salatahu lam tanaqid, kwa sababu swala haijafungika bado. Wa in kana ruknu almatruk, itakapokuwa ile nguzo iliyoachwa, yani ghayr takbirat ihram, isiyokuwa takbirat ihram, fatarku amda batala salatu, ikiwa ataiacha kwa maksudi swala yake itakuwa ni batil. Rabian, ya nne, idha taraka wajiban min wajibati sala mutaammidan batala salatu, atakapoacha wajibu katika wajibati sala hali ya kusudia swala yake ni batil. Yani bimaana tashahudi ya kwanza siketi akasimama, na akisujudu hasemi chochote, na akirukuu hasemi chochote, basi akafanya makusudi, swala yake itakuwa ni batil. Khamisan, ya tano ya mwisho, idha kana sujudu sahwi baada salam, itakapokuwa sujudu sahwi ni baada salam, fala budda min at-taslim maratan thaniya baada, ni lazima atoe salamu mara ya pili baada yake. Hapa ameishia Sheikh hii, inshallah tutakuja zungumzia, ataelezea hapa mulakhas ahkam sujud sahwi, yani hapa mulakhas atatoa mifano almas'ala, hali yake na sehemu gani atasujudu. Hapa atatoa mifano, labda kesho kuna mfano wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Nafasi hichi atakichora kama ona, ataelezea mifano hii. Naam. Subhanakallah wa bihamdika, la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.